Gilly Bonny Online TV.
Ndugu viongozi wa kitaifa mlioko hapa, wa mkoa na wilaya na kata ya Wazo, vyombo vya usalama, wanahabari, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Nimeambiwa baada ya hotuba nzuri nzuri hapa kuna mwanachama wa CHADEMA amerudi CCM. Yuko wapi? Mlete, mlete. Basi basi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana mpo? Vijana mpo? Viva vijana, viva! Hatupoi, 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 hatupoi. Tunataka tuwaonyeshe watulivu. Hatupoi. Ah, bado bwana. Hatupoi, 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 hatupoi. Haya basi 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 basi. Nusu dakika kusalimia. Nusu dakika, nusu dakika.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sauti haitoshi kwa sababu mimi ni mgeni kwenye chama hiki. Naomba iwe sauti kubwa sana, kwa sababu hii sauti ni mpya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM hoye! Mimi kwa jina naitwa Stella Rafaeli, nimetokea CHADEMA, nilikuwa mwenyekiti wa wanawake na mtunza hazina wa kata ya Wazo. Kwa hiyo niko hapa kurudisha kadi na sitaki kutetemeka tena. Sababu mnasema wapinzani wanatetemeka. Sasa mimi sitaki kutetemeka.
CCM oye! Mimi mnayeniona hapa naitwa Grace Meshaki. Huyu ni rafiki yangu kipenzi, nimejaribu kuongea naye vizuri sana na kanielewa. Ni rafiki yangu, tulikuwa tunashirikiana mengi, lakini nikwambia mengi zaidi nimeyapata. Nashukuru kanielewa.
CCM oye! Asante ndugu mwenyekiti na viongozi wengine, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa majina anaitwa Charles Leonard Tagato. Asante sana. Natokea Salasala, nilikuwa katibu wa tawi, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana kata ya Wazo, lakini pia kwa taaluma yangu mimi ni mtaalamu wa IT, nilikuwa na hudumu pia upande wa kitengo cha IT makao makuu. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikifanya kazi katika mazingira magumu. Mimi nia yangu ya dhati ilikuwa ni kuona kwamba wananchi wa Tanzania hasa kata ya Wazo wakipata huduma ambazo wanazihitaji. Lakini kwa muda mrefu viongozi wenzangu ambao nilikuwa nao, nafikiri mmemsikia diwani wa Kunduchi Mheshimiwa Ulio aliyokuwa anasema, yapo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo ni mambo ya kihuni sana na ya kilaghai. Sasa kwangu mimi ambaye nimeingia kwenye siasa nikitaka kufanya siasa yenye kuleta maendeleo sikuweza kuyaona. Niseme kitu kimoja, samahani mwenyekiti, kwa dakika moja. Watu wa kata ya Wazo mnajua kwamba mna changamoto za barabara, hasa barabara kutoka Tegeta mjini kuelekea huku juu, lakini mna changamoto za zahanati, mna changamoto za shule ya msingi. Nisemee moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfano, ukichukua changamoto ya barabara kutoka Wazo mjini, Tegeta mjini kuja juu, hiyo ni changamoto ambayo imekuwa ikisumbua kwa muda mrefu sana, na watu wa Wazo mnajua kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwa ni wa CHADEMA, diwani alikuwa ni wa CHADEMA, lakini pia mbunge alikuwa ni wa CHADEMA.
Kwa miaka yote mitano ambayo mafiga yote matatu yalikuwa ni ya CHADEMA, hiyo changamoto imeshindikana kumalizika kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, mwenyekiti wa mtaa wa Wazo alijaribu kuomba pesa kupitia kwa mbunge ambaye alikuwa ni mbunge wa CHADEMA kupitia mfuko wa mbunge, lakini hizo pesa mbunge hakuweza kumpa, alimnyima. Maana yake alikuwa hataki maendeleo ya mtaa wa Wazo. Kitu cha pili, hata pale ambapo manispaa kupitia chombo kinaitwa TARURA kilipotaka kuweza kutengeneza ile barabara, viongozi wa TARURA kupitia injinia wa miundombinu aliweza kuja, lakini uongozi ambao ulitakiwa kufanya kazi na yule injinia haukuweza kuonekana. Yaani mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani hawakuweza kupatikana, lakini mwisho wa siku libaki ni kulaumu kwamba mitaa na kata zinazoongozwa na CHADEMA serikali haileti maendeleo. Sasa ninachowaomba mwaka huu tufanye mabadiliko. Kile ambacho tulikuwa tunategemea kwamba ongeza kufanya kwa muda stahiki ni kwamba hawawezi kufanya hata kidogo. Leo kwa vile muda hautoshi, niombe tu niishie hapo. Siku nyingine tuongea mengi zaidi. Asanteni.
CCM oye! Mmewapokea? Mmewapokea? Bwana, mmepokelewa, hongereni. Haya bwana. Kadi zenu ziko wapi? Kadi yako iko wapi bwana? Kadi zenu ziko wapi? Ah, mmeshakabidhi eh? Haya. CCM oye! Mnafahamu huu ni mwaka wa uchaguzi. Kila baada ya miaka mitano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakuwa na chaguzi za serikali. Serikali kuu. Maana yake diwani, mbunge na rais. CCM oye! Sasa ndugu zangu, hapa mlionja sumu. Diwani sumu, mbunge sumu. Tunaelewana? Mimi nimekuja kuhakikisha kwamba niwaambie sasa, nawaombea kura Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli mitano. Namwombea kura Askofu Gwajima tarehe 28 Oktoba, na namwombea kura diwani Manyama yuko hapa. Nataka mumsikilize vizuri, amekuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi hii hapa. CCM oye! Mambo yote ya barabara, ajira, zahanati, kituo cha afya, hospitali na mambo yote yamo humu. Mikopo kwa kina mama, mikopo kwa vijana, mikopo kwa walemavu, yote iko huku. CCM oye! Wale wenzetu hawana kitu kama hiki, ni wanafanya propaganda za kihuni. Mgombea wetu Manyama ambaye ndio yuko hapa leo ni mkazi wa Wazo, ni raia wa Tanzania, elimu yake ni nzuri, ni mwanasheria, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na ana mke ameoa huyu, ana familia. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuokoti viongozi barabarani kama vyama vya upinzani wanavyofanya. Tuna vikao 13 vya kumpata diwani. Tunaanza kwenye matawi, secretariat, tunakuja usalama na maadili, tunakuja kamati ya siasa ya tawi, tunakuja kutoka hapo anakwenda kwenye kata, secretariat, maadili, usalama, kamati ya siasa ya kata, anakuja wilayani, hivyo hivyo anakwenda mkoa mpaka halmashauri kuu ya mkoa inamteua huyu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hatujamchukua huyu mahali barabarani tukamwambia todo kagombee. Amethibitishwa na vikao vya Chama cha Mapinduzi. Na mimi ninavyomfahamu huyu Manyama, Ni kiongozi mzuri, na mimi nawaambieni kabisa, nimewaletea diwani mzuri wa Chama cha Mapinduzi, Leonard Manyama. Sijaleta mtu mwingine diwani hapa, ni huyu. CCM oye! Simama bwana. Mmemwona? Mmemwona? Ameshakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, aanze kuchapa kazi. Mlikuwa nyuma kwa miaka 5, imekuwa hewa kwenye kata ya Wazo, na mimi nitamsimamia kuweza kutekeleza ilani iliyoko kwenye kitabu hiki. Tumeelewana? Wewe diwani tayari bwana, sawa eh? Piga maneno kwa wananchi, naona wamekaa mkao wa kukusikiliza, sawa? Ngoja maliza. Mkae mumsikilize vizuri, kwa sababu anakwenda kuwa kiongozi wenu wa kata hii. Kuna mambo mengi hapa ya kufanya, atayasema. Mumsikilize vizuri ili mkampe kura zote za ndio. Tumeelewana? Tarehe 28 mwezi wa 10, Dr. John Pombe Magufuli apate kura zote kutoka kata ya Wazo. Askofu Gwajima tarehe 28 mwezi wa 10 apate kura zote kutoka kata hii ya Wazo, na diwani wenu Leonard Manyama apate kura zote, mpate mafiga matatu akachape kazi manispaa. Tumeelewana eh? Karibu comrade.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.